Ah, Binti Zuu, mrembo maridhawa kabisa katika kijiji cha Mtemakuni. Mambo vipi?
Samahani sana Raji kwa kukuita hapa. Kuna taarifa ambazo nimezisikia zinaumiza sana moyo wangu,
Taarifa gani tena?
na nikiendelea kukaa kimya nahisi zinazidi zaidi kuniumiza moyo wangu. Hivi Raji, ni kweli unataka kumuoa Maudodo?
Binti Zuu, hivi unataka kuniambia kabisa hiko ndo kitu ambacho kimekuumiza wewe kichwa? Hapana. Mimi napaswa kuoa kwa sababu na mimi ni mtoto wa kiume, nimekamilika pia. Ni kweli mimi namuoa Maudodo, na kwa sasa nipo kwenye maandalizi ya ndoa yangu. Muda wowote kabisa nahitaji nitimize ndoto zangu. Yeah.
Nilihisi wamenidanganya, lakini sasa nimejithibitishia mwenyewe. Lakini Raji, nilikuwa na ombi moja tu kwako kama hutojali.
Ombi gani hilo?
Nilikuwa naomba Ijumaa tuonane ili niweze kukuaga na kukupa chochote kile ambacho utahitaji, kwa sababu najua ndo siku ya mwisho mimi na wewe kuonana.
Ah. Unapaswa uheshimu ndoa yako. Unajua wewe umeolewa. Na sitoshe mimi natakiwa niingie kwenye ndoa. Na hiyo siku ambayo wewe umeipendekeza, mimi ndo siku ya tukio, ndo siku ya ndoa yangu.
Naelewa Raji, lakini unajua vyema kuwa hata mimi nakupenda sana. Raji, tafadhali, mimi sihitaji lisaa, ni nusu saa tu inanitosha mimi kuwa na wewe, kwa sababu hiyo siku ndo ambayo mimi nitakuwa huru, mume wangu hatakuwepo nyumbani.
Ah, kuhusu swala lako nitalifikiria na nitalifanyia kazi. Lakini Binti Zuu, unapaswa uitunze ndoa yako. Pia unapaswa umpende mume wako. Mke bora ambaye ameteuliwa na Mungu ni yule ambaye anamheshimu mume wake. Tafadhali mpende mumeo.
Nimekuelewa Raji, lakini tambua mapenzi nilionayo kwako ni zaidi kuliko hata nilionayo kwa mume wangu. Nakutegemea.
Hivi hawa wanawake wakoje?
Ulikuwa wapi?
Nimetoka kwa rafiki yangu.
Una uhakika?
Mume wangu. Tangia lini mimi nimeanza uongo kwako?
Sawa kama una uhakika, lakini wewe unaangalia mambo ya nyumbani hapa. Ushamaliza ndio unaenda kutembea. Sio, umenielewa? Mimi natoka kidogo.
Maudodo. Maudodo. Chuba.
Kulikoni Raji?
Hamna tatizo Maudodo. Si unajua kwa kipindi hiki nakuwa na shauku sana ya kukuona mpenzi wangu.
Basi sawa, ila nakusisitizia sana usije ukasahau siku ya kesho. Ni siku kubwa sana kwetu mimi na wewe, kwa maana wanakijiji na familia watakuwa wakitutazama na kutusherehekea kwa pamoja.
Nalitambua hilo. Usijali kabisa kuhusu kesho. Nitavaa vizuri na nitapendeza mtarajiwa wangu.
Basi sawa Raji, ningeomba uondoke, kwa maana mama akija akitukuta hapa itakuwa sio vizuri.
Sawa, hamna shida Maudodo.
Poa Raji, bye.
Raj,
Nimekuja kutimiza ahadi yako.
nashukuru umefika kwa wakati.
Jamani, nataka demu huko, nataka demu huko. Furaha leo furaha.
Furaha leo.
Eti furaha leo kwa wote.
Furaha leo.
Mama furaha leo furaha.
Furaha leo.
Ona furaha leo kwa wote.
Furaha leo.
Ah, Maudodo kaolewa.
Kama Zari anaondoka.
Maudodo kaolewa. Maudodo kaolewa. Maudodo nalewa. Furaha leo furaha. Furaha leo kwa wote. Furaha leo furaha. Furaha leo kwa wote. Maudodo kaolewa. Maudodo kaolewa.
Sasa ndio unaniburuza kama mwizi kaka bwana.
Dada, huu sio muda wa kukaripiana bwana.
Ah.
Mimi nimekuita huku kwa jambo muhimu.
Unanikera bwana.
Sasa nakukera nini dada? Wewe ukiangalia kule migoma inayopigwa, watu kibao kelele, tutaelewana kweli? Ndio maana nikaona nikuite huku dadangu tuzungumze, na lengo la kukuita huku bi harusi ndani, mjomba yani kashaandaliwa. Maana wawaji muda wote kuanzia sasa hivi wanafika, na kwa muda tuliokubaliana. Yani hivi ninavyoongea nawe itakuwa kwa karibu tu hapa wanafika.
Binti tumeshamwandaa, kila kitu kiko vizuri. Yaani kama tulivyopanga, kila kitu kiko sawa. Tusherekee tu kaka. Sherehe.
Basi sawa.
Maudodo kaolewa. Ama furaha leo furaha. Furaha leo furaha. Furaha leo kwa wote. Maudodo kaolewa. Kaolewa wewe. Maudodo kaolewa. Maudodo kaolewa wewe. We mwana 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 gwe.
Mimi fungua. Kuna mtu mmoja anapiga mlango. Vipi mke wangu? Kwema. Bongo kweli hapa. Huyu nani nauliza? Huyu nani? Toka nje. Toka nje.
Wewe bwana brother, nisamehe bwana.
Toka nje. Toka nje. Bwana Saliti.
Sikuwa na dhamira mbaya mimi, sikuwa na kusudio mbaya.
Toka nje. Nikwambia toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Nikwambia toka nje. Huyu nani? Huyu nani?
Naumia.
Mke wangu kumbe unasaliti. Kila siku kuna wasiwasi nawe kumbe unasaliti.
Mimi sikuwa na dhamira mbaya kabisa bwana brother.
Leo nimejiamini mwenyewe. Tulia wewe, tulia. Huyu nani?
Haki ya Mungu, mume wangu naomba nisamehe. Kiukweli mimi haikuwa matarajio yangu. Sikudhamiria wala sikukusudia mume wangu. Haki ya Mungu bahati mbaya. Haki ya
Mwambie ukweli, mwambie
Bahati mbaya,
Mungu mimi
ukweli.
bahati mbaya.
bahati mbaya mume wangu. Haki ya Mungu.
Sawa, nisikilize. Mimi sina msamaha na nyinyi. Na nitafunga hapa kila mtu anayekuja kutoka shughuli ya kuoneni. Tembea, tembea.
Sio nisamehe tu bwana, nisamehe.
Nimekwambia tembea. Tembea.
Aish.
Sogea, sogea. Twende, sogea, twende. Tembea nakwambia. Tembea. Twende, twende, tembea, tembea. Nitakupiga rungu, tembea. Kaa, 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 kaa. Sogea hapo, sogea.
Nini sasa mkuku mkuku?
Dada, mimi nishachoka. Wale wauaji muda tuliokubaliana mpaka sasa hivi kimya. Basi afadhali angekuja hata mshenga, jamani, imetokea dharura 1 2 3, kimya. Sasa mimi sichoki dada yangu kweli?
Sikiliza nikwambie, wale inawezekana tu wako njiani wanakuja. Watakuwa wamechelewa lakini wako njiani. Najua bi harusi kachoka na huko ndani sijui anajisikiaje. Atakuwa anajisikia vibaya sana.
Sasa dada asichoke kweli muda wote, kwa sababu hana mrejesho wote kwamba jamani watu wako nje hapo, labda kidogo asikie vigelegele, hakuna, kimya. Ngoma tu zinalindima hapo, unakuwaje mtu asichoke?
Ah, mwana kuleo bora wa mama pima. Leo ni mwanangu mama yake kwa. Ah, mwana kuleo bora wa mama pima. Leo ni mwanangu mama yake kwa. Bwana kuleo bora wa mama pima.
Paka mapepe mtaani ye, tabia mbaya kaianza bibi mwacheni ye.
Mwita paka mapepe mtaani, tabia mbaya kaianza bibi mwacheni.
Yeye wanamwita paka mapepe mtaani ye, tabia mbaya kaianza bibi mwacheni ye.
Wanamuita paka mapepe mtaani.
Ah, wanamwita paka mapepe mtaani ye, tabia mbaya kaianza bibi mwacheni ye. Sasa wanamwita paka mapepe mtaani ye, tabia mbaya kaianza bibi mwacheni ye.
Siamini, siamini Maudodo, siamini macho yangu.
Uamini nini Nyasimbo?
Siamini, nimemkuta kule Binti Zuu na Raji wakiwa wamefungwa kamba.
Binti Zuu na Raji?
Ndiyo,
Kwa nini wamefungwa kamba?
kwa sababu itakuwa labda wamefumaniwa.
Amefumaniwa?
Ndiyo, kule bondeni.
Wapi? Naomba tuondoke.
Ah, wanamwita paka mapepe mtaani.
Ongea basi na mume wako anifungue. Umeona nadhalilika. Unaona? Mimi sikuwa na dhamira yoyote mbaya. Naomba unifungue tafadhali, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe mume wangu. Ni tamaa zangu tu za kimwili ndo zimenifikisha hapa.
Hata kwa mimi sikuwa nafanya chochote na mke wako. Naomba unifungue tafadhali, nitadhalilika. Maudodo.
Raji, umenifanyia nini hivyo? Ukwenda kuniheshimisha Raji.
Tafadhali naomba unisamehe. Sikuwa na dhamira mbaya Maudodo. Ni ibilisi tu ndiye ambaye amenitawala. Naomba nisamehe Maudodo.
Hapana Raji, unajua fika kuwa mimi nakupenda na unajua leo ni siku muhimu sana kwetu mimi na wewe. Kwa nini umeamua kufanya mambo haya kijinga? Binti Zuu, wewe ni msichana kama mimi, ila tambua wewe umeanza kutangulia kwenye ndoa. Hapo ulipo ni mke wa mtu, angalia unavyomfedhesha mumeo. Utaweka sura yako wapi wakati kijiji kizima kinakutazama wewe kwa ubaya sasa? Na ulikuwa unajua fika thamani yangu mimi na Raji hapa kijijini. Raji, utasema kitu gani sasa?
Nahitaji msamaha wako wa dhati kutoka moyoni.
Unahitaji msamaha kutoka kwangu, si ndio? Unahitaji nikusamehe Raji, si ndio? Acha nikusamehe.
Maudodo.
Wewe!
Maudodo.
Aibu!
Maudodo, vipi eh?
Una shida gani kwani? Eh?
Nimekuwa ni mtu ambaye sina thamani tena ya kuishi hapa duniani.
Kwa nini unasema hivyo? Nakuuliza kwa nini unasema hivyo wakati mimi nakuona umependeza na inaonekana kama leo ilikuwa ni siku yako special.
Ni kweli, leo ilikuwa ni siku ya muhimu sana kwangu na siku ya kutimiza ndoto zangu, lakini ndoto zangu zote zimeishia njiani. Nimepoteza kila kitu.
Imekuwaje kwani?
Mtu nilompenda na ameniumiza kwa siku ya leo, ambayo siku ya furaha yangu mimi na yeye.
Pole sana. Pole. Lakini Maudodo, mimi bado sikubaliani na wewe katika ile ambalo ulikuwa unataka kuifanya. Kwa sababu unajua fika kabisa kwamba ulichotaka kukifanya ni dhambi kubwa ambayo huwezi kusameheka. Na kwa nini ufanye hivi? Na unajua kabisa kwamba mimi nipo. Nilishakwambia tangu siku ya kwanza mimi nakupenda, nitakupenda, nitaenda kukupenda. Siku yoyote, muda wote ukiwa tayari, mimi nipo kukuoa wewe. Kwa nini unafikia hatua hii?
Lakini mimi sikukupenda. Niliyempenda ndio ameniumiza.
Sawa, ulimpenda, lakini siku nyingine unatakiwa uangalie nani anakupenda. Usiangalie mtu ambaye wewe unampenda ndio maana nafikia hatua anakuumiza. Mimi niko tayari kwa lolote, hata sasa hivi kutaka niwe mumeo. Na siwezi kukuumiza Maudodo. Siwezi kuruhusu sura yako hii nzuri igubikwe na majonzi kama hivi.
Nimepotea kabisa.
Pole, hujapotea bado. Mimi nipo. Kama utakuwa radhi, mimi nitarejesha furaha yako. Sawa? Pole sana. Basi basi, nyamaza.
Karibu.
Maudodo, mbona unanifanyia hivyo mwanangu? Unanifanyia hivyo Maudodo? Unajua mama yako mimi na pressure. Maudodo, kwani unanifanyia hivi mama yako? Unanijua mama yako ana pressure. Nataka kuniua Maudodo. Aya, nikifa utapata nini?
Mama, kwanza niseme pole kwa yale yote ambayo yametokea hapa nyumbani. Mimi naitwa Abdi Hamisi Abdallah. Ni kijana hapa hapa kijijini kwenu. Na bila shaka mtakuwa mnanifahamu kwa namna moja ama nyingine. Sote hapa tunafahamu jana nini kilitokea. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ulazima sana wa kuyasherehesha hayo, kwa sababu yanaweza yakaibua tena hisia za huzuni katika mioyo yetu. Jana wakati natoka katika shughuli zangu za shamba, ndipo nilipomuona Maudodo ataka kufanya lile tukio.
Alitaka kufanya nini?
Maudodo ataka kujinyonga.
Unasemaje? Maudodo, hivi mwanangu unataka kujinyonga kwa ajili ya mapenzi kweli? Eh? Kesho kwa Mwenyezi Mungu utasema nini Maudodo?
Mama, sidhani kama kuna haja tena kwenda kwenye kulaumiana, kwa sababu ndio maana hata nilisema nisiarudie, kwa sababu anaweza kaibua tena huzuni. Nitaka niseme tu kwamba mimi ndiye nilimsaidia huyu Maudodo na nikamkabidhi nyumbani kwetu, yani kwa wazazi wangu. Na leo asubuhi na mapema nikampitia pale, ndio huyu nimekuja kumkabidhi kwenu akiwa salama salimini.
Na kitu kingine ambacho nilitaka nizungumze, mimi nimemsaidia Maudodo ni kama binadamu mwingine tu angeweza kumsaidia katika tukio kama lile. Lakini kitu kingine ambacho kina upekee ndani yake ni mama, mimi nampenda sana binti yako, nampenda sana kutoka dhati, katika dhati ya moyo wangu, na niliamua kumsaidia bila kuangalia haya. Kama mnakumbuka, mimi nishaileta posa hapa kwenu, lakini kwa bahati mbaya mliikataa ile posa. Mimi sikutazama hilo, bado nampenda Maudodo na nimemsaidia kama binadamu mwingine yoyote ambaye angeweza kumsaidia bila kuangalia nini kilitokea. Kwa hiyo mama, kwanza mimi naomba mniwie radhi, naomba mniwie radhi kwa sababu nilitengeneza taharuki katika mioyo yenu, hamkujua binti yenu yuko wapi. Naomba mnisamehe sana.
Mwanangu, kwanza nichukue nafasi yako kukushukuru sana kwa kumleta binti yangu akiwa mzima. Nakushukuru sana mwanangu, lakini pia naomba utusamehe sisi kwa kile kilichotokea nyuma. Hakika nimeamini kuwa mume wa mtu ni Mwenyezi Mungu anapanga, lakini hata mke wa mtu pia Mwenyezi Mungu anapanga. Mwanangu, ninaamini kwamba labda Mwenyezi Mungu alikuwa na kusudi na hili lililotokea. Asante sana mwanangu kuletea binti yangu.
Bwana Abdi,
No.
dada, nasimama nafasi ya mjomba sasa. Sawa. Na maamuzi nitakayoyachukua, sitaki mtu yoyote apingane na maamuzi yangu. Bwana Abdi, nataka nikukabidhi mke, maana wewe ndiyo mwanaume sahihi sana kwa Maudodo, kwa sababu yote yale yaliyotokea wewe hukujali wala hukuangalia. Uliamua kumsaidia na kumleta nyumbani akiwa salama salimini. Nataka nikupe mke, Bwana Abdi. Maudodo, nataka maamuzi yangu, sitaki kupingwa. Kuanzia sasa hivi Bwana Abdi ndo atakuwa mumeo. Sawa? Nadhani utakuwa umenisikia na kunielewa. Umekubaliana na maamuzi yangu, si ndio? Sawa. Bwana Abdi,
Naam.
kunja goti nikupe mke.
Asante sana kwa kutufuatilia, asante sana kwa kutazama filamu hii, na kusihi sana kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza. Na kusihi sana usiache kutufuatilia, kwa maana kila baada ya 2 days kutakuwa kuna mabadiliko ama vipindi vipya vinakuja. Ndio maana nasisitiza sana usiache kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tutakapopandisha vitu vizuri ama vitu vipya katika YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza. Asante sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hakikisha basi unabonyeza alama ya subscribe ili tuungane pamoja katika burudani hizi. Filamu Kwanza, kuwa wa kwanza.